Naam, na mimi nitaendelea pale ambapo ameishia mwenzangu mpaka pale ambapo nimepangiwa kuishia. Thumma ata ala qaumin turudhakhu ruusuhum kullama rudhikhat adat kama kanat. Kisha Mtume akawafikia jamaa ambao hupondwapondwa vichwa vyao, kila vinavyopondwapondwa vinarudi kama vilivyokuwa mwanzo. Wala yufattaru anhum min dhalika shay'un, na wala hakicheleweshwi kwa wao kuepukana na hilo la kupondwapondwa kitu chochote. Faqal, akasema Jibrilu. Faqal, akasema Mtume, ya Jibrilu, man haulai, ewe Jibrilu, ni wakina nani hawa? Qal, akasema Jibrilu kumwambia Mtume, haulai alladhina tatathaqalu ruusuhum an salatil maktuba, hawa ni jamaa ambao vimekuwa vizito vichwa vyao kuepukana na swala zilizofaradhishwa. Thumma ata ala qaumin ala aqbalihim riqa'un wa ala adbarihim riqa'un, kisha Mtume akawafikia jamaa ambao pana katika tupu zao za mbele videmu na pana katika tupu zao za nyuma videmu. Yasrahuna kama tasrahul ibilu wal ghanamu, wanalisha jamaa hao kama zinavyolisha ngamia na mbuzi. Wayakuluna dharia wazaquma, na wanakula miti ya miba na miti michungu. Waradhafa jahannam, na makaa ya moto wa jahannam. Wa hijarataha, na mawe yake. Faqal, akasema Mtume, man haula ya Jibril, ni wakina nani hawa ewe Jibril? Qal, akasema Jibrilu kumwambia Mtume, haulai alladhina la yuadduna sadaqatu amwalihim, hawa ni jamaa ambao hawatekelezi zaka za mali zao. Wama dhalamahumullahu shay'an, na hakuwadhulumu wao Mwenyezi Mungu kitu chochote. Thumma ata ala qaumin baina aidihim lahamun nadhijun tayyibun fi qudur, kisha Mtume akawafikia jamaa ambao pana mbele zao nyama iliyoiva nzuri katika vyungu. Walahamun akharu niun khabithun, na pana vile vile mbele zao nyama nyingine mbichi iliyokuwa mbaya. Fajaalu yakuluna minan ni'il khabithi, wakaingilia jamaa wale wanakula ile nyama mbichi iliyokuwa mbaya. Wayadauna nadhija tayyiba, na wanaiacha ile nyama nzuri, na wanaiacha ile nyama iliyoiva iliyokuwa nzuri. Faqal, akasema Mtume, ma hadha ya Jibril, ni wakina nani hawa ewe Jibril? Qal, akasema Jibrilu kumjibu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hadha rajulu min ummatika, huyu ni mtu katika umati wako. Takunu indahul mar'atul halalu tayyiba, patapatikana mbele zake mwanamke wa halali anayeridhiwa na sheria. Fayati imra'atan habitha, atamwendea mwanamke mbaya. Fayabitu indaha, atalala pamoja naye, hata yusbiha, mpaka apambaukiwe. Walmar'atu taqumu min indi zawjiha, na mwanamke ataondoka mbele za mume wake, halalan tayyiba, mumewe wa halali anayeridhiwa na sheria. Fataati rajulan khabithan fatabitu maahu, atamwendea mwanaume mbaya. Fataati rajulan khabithan, atamwendea mwanaume mbaya. Fatabitu maahu, atalala pamoja naye, hata tusbiha, mpaka apambaukiwe. Thumma ata ala khashbatin ala tariq, kisha Mtume akalifikia jiti liloko katika njia. La yamaru biha thawbun wala shay'un, haipiti katika jiti hilo nguo yoyote wala kitu chochote, illa kharakatuhu, ila hutoboa jiti hilo, kuitoboa nguo hiyo ama kitu hicho. Faqal, akasema Mtume, ma hadha ya Jibril, ni mfano gani huu ewe Jibril? Qal, akasema Jibrilu, hadha mithlu aqwami min ummatika, huu ni mfano wa jamaa katika umati wako. Yaquduna ala tariqi, wanakaa katika njia. Fayaqta'unahu, wanaikata njia hiyo. Watala, Mtume akasoma aya.
Wala taqudu bikulli siratin tu'iduna tasudduna an sabilillah ila akhiri alaya. Wala taqudu bikulli siratin, na wala msikae katika kila njia, tu'iduna tasudduna an sabilillah, mnawatisha watu na mnazuia watu kuepukana na dini ya Mwenyezi Mungu. Waraa rajulan yasbahu fi naharin min dami, Mtume akamwona mtu anayeogelea katika mto wa damu, yulqamul hijara, anatupiwa mawe mdomoni mwake. Faqal, akasema Mtume, ma hadha ya Jibril, ni mtu gani huyu ewe Jibril? Qal, akasema Jibril, hadha mithlu akili riba, huu ni mfano wa mtu mwenye kula riba. Thumma ata ala rajulin qad jamaa hizmata hatabin, kisha Mtume akamfikia mtu ambaye hakika amekikusanya kitita cha kuni, la yastati'u hamlaha, hawezi kukibeba kitita hicho, wa huwa yazidu alaiha, na hali ya kuwa yeye anazidisha juu yake. Faqal, Mtume akasema, ma hadha ya Jibril, ni mtu gani huyu ewe Jibril? Qal, akasema Jibril, hadha rajulu min ummatika, huyu ni mtu katika umati wako. Takunu indahu amanatun nasi, patapatikana mbele zake amana za watu. La yaqdiru ala adaiha, hawezi kuzilipa amana hizo. Wayuridu an yatahammala alaiha, na anataka kuchukua amana nyingine juu yake. Wa ata ala qaumin turudhahu alsinatuhum wa shifahuhum, kisha Mtume akawafikia jamaa ambao hukatwa ndimi zao na madomo yao, bimaqaridha min hadid, kwa mikasi ya chuma. Kullama quridhat, kila yanavyokatwa, adat kama kanat, yanarudi kama yalivyokuwa mwanzo. La yufattaru anhum, na wala halicheleweshwi hilo la kukatwakatwa kwa wao. Faqal, akasema Mtume, man haula ya Jibril, ni wakina nani hawa ewe Jibril? Qal, akasema Jibril, haulai khutabau fitnatu khutabau ummatika, hawa bwana ni mabishopu wa fitina, mabishopu wa umati wako. Yaquluna ma la yafalun, wanayasema yale ambayo hawayafanyi. Wamarru biqaumin lahum adhfarun min nuhas, Mtume akawapitia jamaa ambao wana jamaa hao makucha ya shaba. Yakhumushuna biha wujuhahum wasudurahum, wanaparua kwa makucha hayo kuparua nyuso zao na vifua vyao. Faqal, akasema Mtume, man haula ya Jibril, ni wakina nani hawa ewe Jibril? Qal, akasema Jibril, haulai alladhina yakuluna luhuma nnasi, hawa ni jamaa ambao wanakula nyama za watu, yani wanawateta watu. Wayaqauna fi aradhihim, na wanaingilia katika kuzivunja heshima zao. Wa ata ala hujurin saghir, kisha Mtume akalifikia tundu dogo. Yakhruju minhu thaurun adhim, anatoka katika tundu dogo hilo ng'ombe mkubwa. Faja'ala thauru yuridu an yarji'a min haythu kharaja, akaingilia yule ng'ombe anataka kurudi mahali alipotoka. Fala yastati'u, na wala hawezi. Faqal, akasema Mtume, ma hadha ya Jibril, ni mfano gani huu ewe Jibril? Qal, akasema Jibril, hadha rajulu min ummatika, huyu ni mtu katika umati wako. Yatakallamu bil kalimatil adhima, atazungumza kwa kuzungumza tamko kubwa. Thumma yandamu alaiha, kisha atajuta kwa kulizungumza tamko hilo. Fala yastati'u an yaruddaha, na asiweze kulirudisha tamko hilo. Wa bainama huwa yasir, na kati ya kuwa yeye Mtume anakwenda, idh daahu da'in an yaminihi, ghafla alimlingana yeye mwenye kumlingana upande wa kuumeni kwake. Ya Muhammad undhurni as'aluka, alisema mlinganiaji yule, ewe Muhammadi, ningojee mimi nikuulize. Falam yajibhu, Mtume hakumjibu mlinganiaji huyo. Faqal, akasema Mtume, ma hadha ya Jibril, ni mlinganiaji gani huyu ewe Jibril? Qal, akasema Jibril, hadha da'i lyahud, huyu ni mlinganiaji wa Kiyahudi. Amma innaka lau ajabtahu, ama hakika wewe lau ungelimjibu, latawahadati ummatuka, wangelifata dini ya Kiyahudi umati wako. Fabainama huwa yasir, na kati ya kuwa yeye Mtume anakwenda, idh daahu da'in an shimalihi, ghafla alimlingana yeye mwenye kumlingana upande wa kushotoni mwake. Ya Muhammad, ewe Muhammad, undhurni Ningojee mimi nikuulize. Falam yajibhu, mtume hakumjibu mlinganiaji huyo. Faqal, akasema mtume, ma hadha ya Jibril, ni mlinganiaji gani huyu ewe Jibril? Qal, Jibril akasema, hadha da'i nasara, huyu ni mlinganiaji wa kinaswara. Amma innaka lau ajabtahu, ama hakika wewe lau ungelimjibu, latanaswarati ummatuka, wangelifata dini ya kinaswara umati wako. Wa bainama huwa yasir, na kati ya kuwa yeye mtume anakwenda, idh huwa bimraatin hasiratin an dhiraiha, ghafla akamuona mwanamke ambaye amezisega mwanamke huyo dhiraa zake, yani ile nguo yake huyo mwanamke alikuwa amekunja mpaka mahali hapa. Akamuona mwanamke ambaye amezisega dhiraa zake. Wa alaiha min kulli zinatin khalaqaha Allahu ta'ala, na pana juu yake mwanamke huyo kila kipambo ambacho amekiumba kipambo hicho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqalat, akasema mwanamke huyo, ya Muhammad, e Muhammad, undhurni as'aluka, ningojee mimi nikuulize. Falam yaltafit ilaiha, mtume hakumtizama mwanamke huyo. Faqal, akasema mtume, man hadhihi ya Jibril, ni mwanamke gani huyu ewe Jibril? Qala tilka dunya amma innaka law ajabtaha la khtarat ummatuka dunya ala al-akhirah. Akasema Jibrilu, hiyo bwana ndiyo dunia, ama hakika wewe lau ungelimjibu mwanamke huyo wangelikhitari, yani wangeichagua umati wako kuichagua dunia kuliko akhera. Wa bainama huwa yasir, na kati ya kuwa yeye mtume anakwenda, idh huwa bishaykhin yad'uhu, ghafla akamuona babu kizee anayemuita, mutanahiyan ani tariqi, mwenye kujitenga na njia. Yaqul, kinasema kibabu kizee hicho, halum halum halumma ya Muhammad, njoo kwangu, njoo kwangu, njoo kwangu e Muhammad. Faqala Jibrilu bal sir ya Muhammad, akasema Jibrilu kumwambia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bali nenda we Muhammad, usikijibu kibabu kizee hicho. Faqal, akasema mtume, man hadha ya Jibril, ni kibabu kizee gani hiki ewe Jibril? Qala hadha aduwullahi Iblisu lanatullahi alayhi, akasema Jibril, huyu ndio adui wa Mwenyezi Mungu Ibilisi, laana la Mwenyezi Mungu limshukie. Arada antamila ilaihi, anataka umpondokee. Wasara, akenda mtume, faidha huwa biajuzin ala janibi tariqi, ghafla akakiona kibibi kizee kilicho kando kando ya njia. Faqalat, kikasema kibibi kizee kile, ya Muhammad undhurni as'aluka, e Muhammad, ningojee mimi nikuulize. Falam yaltafit ilaiha, mtume tizama kibibi kizee hicho. Faqal, akasema mtume, man hadhihi ya Jibril, ni kibibi kizee gani hiki ewe Jibril? Qal, akasema Jibril, innahu lam yabqa min umri dunya illa ma baqiya min umri hadhihi alajuz. Akasema Jibril kumwambia mtume, hakika mambo yalivyo bwana, haukubaki katika umri wa dunia ila kiasi ambacho kimebakia katika umri wa bibi kizee huyu. Wasara, akenda mtume, hata ata Madinata Baitil Maqdisi, mpaka akaufikia mji wa Baitil Maqdisi. Wadakhalaha min babiha al-yamani, akauingia mji huo katika mlango wake ulioelekea upande wa Yemeni. Thumma nazala anil buraq, kisha mtume akashuka kwa Burak. Warabatahu bibabil masjidi, akamfunga Buraki huyo katika mlango wa msikiti. Bilhaliqati allati kanat tarbutuhu bihal anbiya'u alayhimu salatu wassalamu, kwa kikuku ambacho walikuwa wakimfunga kwa kikuku hicho manabii, zishuke juu yao rehema na amani. Wa fi riwayatin, na katika mapokezi mengine, anna Jibrila ataswakhara, kwamba hakika Jibrilu aliliendea jiwe lilopo mahali hapo. Fawadhaa usbuahu, akaweka huyo Jibrilu kidole chake, fiha, katika jiwe hilo, likharqiha, kwa ajili ya kulitoboa hilo jiwe. Washadda bihal buraq, akamfunga kwa jiwe hilo Buraq. Wadakhala almasjid, akaingia msikitini, min babi tamilu fihi shamsu wal qamaru, katika mlango ambao linapondokea katika mlango huo jua na mwezi. Thumma salla huwa Jibril, kisha akaswali yeye mtume na Jibril. Kullu wahidin rakatain, kila mmoja katika wao aliswali rakaa mbili. Falam yalbath illa yasiran, hawakukaa baada ya kuswali huko ila kitambo kidogo. Hatta jitamaa nasun kathir, mpaka wakakusanyika watu wengi. Faarafa nabiyyu nabiyina min baini Qaimin wa raki'in wa sajidin, akawajua mtume wetu Muhammad mitume ambiyai kati ya mwenye kusimama na mwenye kurukuu na mwenye kusujudi. Thumma adhana muadhinu, kisha akaadhini mwenye kuadhini. Wa uqimati salatu, na ikakimiwa swala. Faqamu sufufa, wakasimama hali ya kupanga swafu. Yantadhiruna man yaummuhum, wanamngojea nani atawakalia wao uimamu. Fa akhadha Jibrilu biyadihi sallallahu alayhi wasallam, akaushika Jibrilu kushika mkono wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqaddamahu, akamtanguliza. Fasalla bihim rak'atayn, akawasalisha wao rakaa mbili. Kwa hivyo mpaka hapo naishia hapo, atakuja kuendeleza mwenzangu mwingine inshallah.